Imekuwa kwaje kwani?
Imekuwa hivi, mimi narudi zangu, yule mtoto akaanza kunichokoza.
Mm. Eh. Ehe.
Alipokuwa ananichokoza mimi sina umwa mbovu.
Eh.
Sasa mimi nikasema sitaki kuwapiga manake nitapata kesi.
Ndiyo.
Wakaanza kunifuatilia. Tumefika hapo.
Mhm.
Yule anilio akaanza kunichokoza.
Mm.
Nikamshika hivi nikaanza kumpiga.
Mm.
Nikamtania pale namkata mtama namuumiza.
Hii leo tumepokea taarifa za simanzi, clip hiyo ya video ambayo inamuonesha huyo mtoto anayefahamika kwa jina la Saidi. Clip zake zimesambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Inawezekana ulishawahi kukutana na moja ya clip yake ikionyesha uwezo wake wa kujibu maswali. Mara baada ya kupokea taarifa za simanzi, tumeweza kumtafuta bibi yake ambaye alikuwa akimlea kijana huyo ambaye anafahamika kwa jina la Saidi kwa njia ya simu na kutueleza taarifa za msiba wa mtoto huyo.
Huyo alikuwa tu na malaria, akawa anatapika tu kijani, analisha kijani.
Ndio.
Ya wilaya ya Mpwapwa. Homa zingine yani yeye homa zake huwa ni hivyo hivyo tu, homa ni za kawaida tu, lakini tangia alipozaliwa alizaliwa mbovu, kwa hiyo akawa na mipira tumboni. Sasa ile mipira kwanza alizaliwa akiwa hana njia zote.
Ndio.
Njia ya kwanza iliyojulisha kwamba huyu ni mwanaume vile viazi, lakini ile sehemu ya kukojolea kukawa hakuna, kukawa kuna linyama lilijitokeza, linyama lilikaa jekundu ni kubwa sana.
Mm. Mm.
Wakawa wamempeleka hapa hospitali ya wilaya Mpwapwa, wakasema sisi hatuwezi, wakamwandikia barua, tukaenda Dodoma. Dodoma wakasema hatuwezi, wakatuandikia barua, tukaenda Muhimbili. Muhimbili kule ndo wakaenda wakalikata lile, wakatoa, ndo wakachokonoa kile kidudu kikaa bado kidogo dogo kiko kwa ndani, wakawa wamemwekea mipira. Sasa ile mipira wakawa wakasema kwamba hii mipira haja kubwa na ndogo itakuwa inapitia yote njia moja. Baadaye akishatulia tulia, kwa sababu alikuwepo bado mdogo sana, akasema baadaye akishatulia tulia ile mipira waende wakaigawe kule kile walichokichokonoa itabidi wakatoboe kianze kutoa mkojo kama kawaida. Sasa mama ya mtu kurudi huku, nauli ikaa imepelea baba, basi tu naye akajichanganyaje sijui, basi hivyo hivyo tukamwacha hivyo hivyo, akakuwa hivyo hivyo, lakini akawa hata haja ndogo na kubwa huko huko nyuma. Akaanza shule, ile mipira alikuwepo bado yuko nayo tumboni, lakini kilichozuka tu juzi juzi hapa ni malaria tu. Babake na mama yake wapo, lakini baada ya kuzaliwa huyu Saidi, babake akamkataa akasema, mimi mtoto mlemavu sio wa kwangu, mbona wa kwangu nilizalia wazuri watatu, huyu mlemavu basi sio wangu.
Mm.
Walienda mpaka kwenye mabaraza yote, ile kijana alikataa. Ndio kisa cha kuachana mama na baba. Kabidi basi mwanangu apumzike tu, na ndo akaanza kuhangaika na Saidi. Ndo miaka 10 alikuwa anasoma Chazungwa, alikuwa darasa la pili, ndo alikuwa anaingia darasa la tatu.
Aha.
Tabia zake zilikuwa nzuri tu, hata walimu wake waliposikia walikuja.
Na ni mtoto.
Na kesho wamedai kwamba watakuwepo kwenye mazishi. Wa kwanza, yani huyu ndiye alikuwa mtoto wa 4 kuzaliwa. Wa kwanza wa kike, wawili wa kiume, na yeye akawa wa 4 kuzaliwa. Saa 9.
Aje. Imekuwa kwaje kwani?
Imekuwa hivi, mimi narudi zangu, yule mtoto akaanza kunichokoza.
Mm. Eh. Ehe.
Alipokuwa ananichokoza mimi sina umwa mbovu.
Eh.
Sasa mimi nikasema sitaki kuwapiga manake nitapata kesi.
Ndiyo.
Wakaanza kunifuatilia. Tumefika hapo.
Mhm.
Yule anilio akaanza kunichokoza.
Mm.
Nikamshika hivi nikaanza kumpiga.
Mm.
Nikamtania pale namkata mtama namuumiza.
Mm.
Yule mkaka mwenye bodaboda yule akasema acha acha.
Mm.
Nilipofika hapo akaanza kunichokoza. Wale hawakunichokoza wale watoto.
Mm. Mm. Basi, kwa hiyo kumbe.
Tumefika hapo mimi naenda zangu nyumbani.
Mm.
Yule mtoto akaanza kusema njoo, nikamwambia njoo.
Mm.
Nikafika hapo akaanza kunichokoza, nikampiga na begi langu.
Mm. Mm.
Nilipompiga sasa akaanza kuleta, wanaanza kunifuata.
Mm.
Nikavua begi nikasema ngojea msaki nakuja sasa hivi.
Mm.
Sasa pili wenyewe mimi nikawaambia hivi, Njioni sasa ndio maana imetokea kama hivi ilivyokuwa.
Ah, unasoma darasa ngapi? La pili. Mm. Ah. Kwa hiyo kumbe
Kwa hiyo wale wanasoma darasa la ngapi wale?
Mimi sipendagi uchokozi na sipiganagi na mtu, ila wenyewe wanataka kunionea.
Kwa hiyo Saidi wewe sio mkorofi.
Zamani ndo nilikuwa mgomvi.
Zamani ulikuwa mgomvi lakini sasa hivi sio mgomvi.
Mwalimu aliniambia usipigane na watoto watu utawaumiza.
Ah, kwa sababu anajua wewe una manguvu.
Hamna, mimi na matatizo nikaweza nikaumiza.
Mm. Sawa.
Alafu hata nikipelekwa polisi sipigwi na sifungwi na nahojiwa maswali kama hivi.
Mm. Mm.
Tembea. Kwa nikamwambia bora kule, yani ondoka mimi.
Sawa kabisa.
Ah, kweli hata ikienda kule tu anakuhoji tu nini unatembea.
Mimi hata wakinichapa viboko 50 mimi imradi nichape, lakini ili wapate heshima siku nyingine sio wananichokoza.
Ah.
Ah.
Basi sawa. Sisi tumeliona, tumejaribu kulitatua, tumeishia hapo.
Basi Saidi fresh bana.
Sasa cha msingi usio unapigana na watoto. Ukiona wamekuchokoza unawapeleka kwa mwalimu.
Kwa mwalimu naenda kuwashtakia kwa mwalimu.
Mwambie mwalimu, mimi hao watoto wananichokoza lakini mimi sipendi. Sasa naweza nikawa
Kuna walimu naambia wanajifanya vielele.
walimu. Mwalimu ukiambiwa anajifanya vielele.
Kivipi hiyo? Wanafanya kile
Yaani walimu ukiwaambia kwamba huwa unawaambiaje walimu?
Walimu naambia hao watoto wananichokoza.
Safi mambo.
Mimi mwalimu, si unajua mimi sipiganagi na watu, lakini wanasema nitampiga, nitampiga kila siku ndio hiyo hiyo tu.
Eh. Ah, kwa hiyo unashtakia lakini hawawapigi. Kwa hiyo ndio maana wewe unaamua
Na mimi naamua kujicontrol mimi mwenyewe na mimi napiga. Hata sio kila siku napiga, wengine wanafurahi tu.
eh. Ah, yaani ukipigwa wengine wanafurahi.
Hata kweli haki.
Ah, sio haki. Pole bwana Saidi bwana. Sawa. Unasoma shule gani wewe? Ah, unasoma Chazungu.
Unakuwa nafasi ya ngapi?
Darasa la pili. Ah.
Unakuwa nafasi ya ngapi kwenye mtihani?
Mwalimu hakututaja wakati tunaandaa maandalizi, aliwataja wengine, sijui zawadi kulikuwa hamna, ndio maana hajatutaja kwenye hiyo kitu.
Haya.